Je, ni msanii gani wa hip hop hapa nyumbani Bukavu ambaye akiamua leo kuacha mziki, basi kwenye mziki wa nyumbani kutabaki pengo kubwa sana, yani vide kubwa sana ambayo itakuwa ngumu sana kuifunika? Hilo ndilo swala ambalo tumemuuliza msanii wa hip hop kutoka Bukavu ambaye ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye mziki wa kuchana, na huyu jamaa anamzungumzia hapa anaitwa Mr. DJ Black. Tumemuuliza swali hili kupitia Planet Kivu kwenye kipengele Zilizokiki, na bila kupepesa maneno DJ Black ametujibu kwamba kwa mtazamo wake anahisi kwamba Afande Ready ndo msanii pekee hadi leo ambaye akiamua kuacha mziki leo, basi tambua kwamba nyumbani kutabaki pengo kubwa sana kwenye mziki wa hip hop, maana ni jamaa fulani ambaye anafanya vizuri sana na anawakilisha vizuri hip hop ya nyumbani na ya Kivu nzima kwa ujumla. Basi ametuambia hayo kupitia interview ambayo tumefanya naye. Amesema tu ya kwamba kabisa yeye anaona kwamba hakuna msanii mwingine ambaye akiacha mziki leo kutabaki vide, pengo kubwa, isipokuwa Afande Ready. Anaamini sana katika kazi za Afande, kile ambacho anakifanya, sababu jamaa anajituma kiukweli. Bwana, ndakuacha umsikilize hapa ambaye ni DJ Black. Alafu nikuulize kwanza wewe ambaye unanisikiliza kupitia East Africa News, lakini pia unanitazama kupitia YouTube ya kwetu kunako Zilizokiki. Je, ni kweli kwamba Afande Ready ndo msanii pekee Bukavu ambaye akiamua kuacha hip hop leo, akiacha kuimba leo, basi Bukavu kutabaki pengo kubwa sana, itakuwa ngumu kuiziba? Hebu niambie kupitia comment ya kwako. Lakini pia kama sio Afande Ready, kwa upande wako ni msanii gani Bukavu wa hip hop ama wa kuimba ambaye akiamua leo kuacha muziki, basi Bukavu kutabaki pengo kubwa sana ambayo itakuwa ngumu sana kuiziba? Mimi nasubiria comment ya kwako, na pia nakusii usisahau kusubscribe, yani kujiabone, kulike na kucomment na kushare na watu wengine, ili kwamba wawe wa kwanza kuweza kupata habari zetu kupitia Planet Kivu Zilizokiki ambayo inaruka kupitia YouTube ya kwetu, lakini pia inaruka kunako Radio University East FM kupitia East Africa News na Planet Kivu. Mimi naitwa Gaspar Kasha, Rockly Rockfire, mtoto mwamini, mtoto mama Tanti. Ebane, nimemaliza.
Naweza kuwa na marapa kabisa watatu ambao wali inspire, ambao na nikifuata nyimbo zao hapa naweza kasema kameme, unaweza kapata kitu.
Okay. Okay. Wanasikia wanatumika. Okay.
Naweza, siwezi sababu afande.
Afande gani wako wengi million 200 nimekalikile juzi.
Afande Ready. Afande ni mmoja, Afande Ready. Mimi namjua mzee.
Wale wengine sio maafande. Nilikalikile wanafika million 200.
Imani anaitwa Imani kama mtoto Imani Jackson, kama ndio nataka niseme Afande Ready ule mzee.
Jackson. Afande Ready huyo. Okay, mwingine
Naweza sema nakamata bbd jay, siwezi kumsahau DJ mzee.
BBDJ. Yeah.
Ma best rapper, marapa hapo nasema marapa.
Mrs. Grastos. Yeah.
Naweza kamata watatu wa mwisho.
Yeah.
Nakamata jamaa wangu mmoja ndio anaitwa Bazir Sey.
Bazir mimi namuona huyo pia.
Ukisema warapa bila kumtaja huyo utakuwa umekosea.
Yeah. Tatizo. Ngoja kabla tujaingia en profondeur na mambo yako. Unahisi katika hao marapa wote uliowataja na wale ambao hukuwataja, nani akiacha muziki unaona kwamba kutakuwa kuko manke fulani, kuko tundu fulani, kuko kitu moja inakosa, itabidi tuchukue time ya kuziba ile pengo? Nani unaona akiacha unasema huyu akiacha kweli kutakuwa kuna kukosa kitu fulani kwenye rapa ya nyumbani?
Wote au wote watatu nasema
Lakini wanazidiana mtu hawezi kwenda sare hivyo.
wanazidiana, ila huyo mzee Afande Ready akiacha mziki ni noma mzee.
Kutakuwa pengo fulani.
Ule mzee anajitahidi bwana.
Anajitahidi. Tumpe maua yake.
Anapambana, anaimba, anaandika mzee. Hapa sio kwa kusema tu oh free kitu hiki.
Of course.
Ushaga waifata nyimbo ya Afande Ready. Ushaga ikala tu nikala unasema nafuata nyimbo ya mzee.
Yeah.
Maandishi.
Hatari.
Acha mzee.
Hatari sana.
Acha. Acha.
Okay, asante sana kwa Afande Ready, na hizi ni maua yako hayo anakupatia bwana. Okay, anasema DJ Black anasema kwa watu ambao wasanii wana rap, wewe ukiacha kutakuwa pengo inabidi waizibe, itachukua kama muda, si ndio?
Yeah.
So big up sana, ni kitu kikubwa sana. Ni kitu Poa sana kureconnaître wenzako kipaji una nini, inakuwa ni kitu kizuri kwa msanii. So kuna wengine ukimpatia mic anajifanya kama afadhali hata yeye nje, ukimwambia nje atakwambia Chris Brown na nini, ukimleta nyumbani anakwambia ah, pita huko. Unaona inakuwa hauko civilisé. So fresh sana kwako.